Baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na pilikapilika zikiendelea mitandao ya kijamii, leo imenilazimu mimi Humphrey Ronald Cameron kutoka Cawabe Media na hii ni Cawabe Sports. Niko mbele yako ni shabiki wa Simba Sports Club maarufu kama Mnandi JR. Tumekuja kuzungumza yale ya kimichezo. Anatamani timu yake iboreshe maeneo gani kuelekea michuano ya kimataifa na pamoja ligi kuu inayoanza mwezi unaofuata. Kwa hiyo tunapata tathmini yake pamoja na uchambuzi wake yeye kama mshabiki, msimu ulikuwaje na wanatamani iweje timu yao kwa sasa, na kuna vibweka vinavyoendelea baina ya mashabiki wa Young Africans dhidi ya wachezaji wao baada ya matamasha kadha wa kadha kufanyika ya wachezaji hao wa vilabu vikubwa viwili, vilabu vikubwa hivi vya Yanga. Kuna maneno yamezungumzika baada ya matamasha kumalizika, mashabiki na wachezaji wanalumbana. Mimi niko na Mnandi kaka, kwema?
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi. Niko salama na ndio maana umefika hapa taweni kwetu na tutatia story. Kila habari ambayo itadondoka mjini sisi tunapita nayo.
Basi tuanze na klabu yako ya Simba Sports Club. Jana Ngorongoro, Simba ameingia udhamini na hifadhi ya taifa, wamesema mnyama amerudi nyumbani. Lakini baada ya kuingia hiyo, kuna ujumbe ametoa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali akieleza tarehe 25 ndio siku ya Simba inaenda kuzinduliwa rasmi. Kwa nyinyi wana Simba mna yapi ya kuongea?
Kwanza mimi ni jambo kubwa nilipongeze management ya klabu ya Simba kwa kuweza kuliandaa tukio kubwa la kwenda kule Arusha kwenye hifadhi ya Ngorongoro na kwenda kuzindua tukio maalum kwa ajili ya Simba Day. Mimi binafsi niwapongeze sana kwa idea nzuri kwa sababu sio mara ya kwanza. Tulipeleka kibegi, nadhani unakumbuka mlima wa Kilimanjaro, kilitrendi sana kile. Kiliua vitu vingi baada ya kutambulishwa kile kibegi. Alafu watu wenzetu tuliwaona msimu ulivyoisha wakapata lile jagi lao, wakalipeleka kule, sijui lilipotea na upepo alikufika kileleni. Lakini safari walienda kule mbugani, kule mlimani, lakini hawakufika kileleni. Tuliona tu safari yao wakati naanza, lakini mwisho wa ile safari hatukujua. Lakini mwisho wa kibegi tuliona toka wanaanza safari mpaka kibegi kinafika pale kileleni na jezi ikizinduliwa pale juu kwenye mlima wa Kilimanjaro. Lakini tuliona msimu unaofuata Simba walifanya hivyo pia. Umeona bwana, walienda kufanya tukio lingine Morogoro. Nakumbuka tulienda kuzindua jezi kwenye mbuga za Mikumi pale Morogoro. Kwa hiyo ni wakati mwingine sasa kwenda kwenye mbuga za Ngorongoro kule mkoani Arusha. Kwa hiyo mimi jambo kubwa, naendelea kuwapongeza viongozi wa klabu ya Simba na management nzima kwa kuwa na idea kila siku, kuwa na idea mpya. Sio kila siku idea inakuwa moja tu. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hili, lakini naamini msimu huu ni msimu wa kipekee kwa sababu Simba tunaenda kwenye kilele chetu cha happy birthday yetu ya kutimiza miaka 90 toka timu yetu ianzishwe. Kwa hiyo ni jambo kubwa, hata Simba Day yenyewe, timu ambayo itakuja kwenye hiyo mechi ya Simba Day sio timu ya kutoka kwenye ukanda wa bara la Afrika.
Inasemekana kwamba Simba Day inafanyika ndani ya tarehe 8 licha ya kuwa Simba anashiriki michuano ya CECAFA Kagame Cup. Nyinyi kama mashabiki mnaamini kwamba Simba itafika hatua finali?
Ya, na asilimia 120 Simba kwenda hatua finali, kwa sababu ukiangalia timu zote ambazo zinashiriki hakuna timu ambayo inaweza kutusumbua sisi tusianze kwenda hatua ya finali. Mimi naamini tutaingia finali na ubingwa tutarudi nao.
Hapo hapo mkiingia finali inakuwa ni bado siku moja kuelekea kile cha Simba Day, itakuwa tarehe 8 kama atapanga. Ikitokea mmefika finali na kwenda tamasha tarehe 8, utahisi itakuwa kwa kubwa kiasi gani tamasha au itakuwa na mvuto kiasi gani licha ya kuwa baadhi ya wachezaji wameshaona katika michezo ya CECAFA?
Kwanza tamasha, ukitambua tamasha ni siku ya utambulisho wa wachezaji, ni siku ya kuenjoy kwa wana Simba, yani ni siku ya mtoko wetu. Yani sio siku ya wachezaji kutumia nguvu kwenye hilo tamasha. Na ndio maana mipango yetu na mkakati wetu kuhakikisha kwamba tamasha hili linakuwa tamasha tofauti na matamasha yote yaliyopita, kwa sababu tamasha hili linaenda kutimiza miaka 90 toka klabu yetu ianzishwe. Kwa hiyo naamini binafsi hata wachezaji wakicheza fainali saa 8 usiku, naamini saa 9, saa 10 watakuwa wameshafika Dar es Salaam kwa ajili ya kujipanga kwenye tamasha letu. Kwa hiyo siamini kwamba wachezaji wakicheza fainali basi hawatoweza kuja kutambulishwa kwenye tamasha na hawatoweza kuja kucheza kwenye mchezo kwenye tamasha. Ni vitu viwili tofauti. Hata tulivyokuwa pre-season msimu uliopita, Simba walikuwa wanacheza mechi kwa siku mechi mbili na walikuwa na uwezo kucheza hata mechi tatu. Sio, umeelewa kwa makini? Hata mechi tatu walikuwa na uwezo wa kucheza. Sababu wachezaji wako 30. Kwa nini wasiwe na rotation ya kikosi? Washindwe kucheza. Kwa hiyo tucheze fainali ya Kagame, tushindwe kuja kucheza kwenye tamasha. Watakuja watacheza kwa muda husika, kwa sababu wachezaji wote lazima wapewe nafasi wacheze. Sio kwamba watacheza kama fainali. Kama kuna kombe tunawania, hakuna kombe pale. Pale ni utambulisho. Na yapo matamasha yetu ambaye tunawaalika wageni walikuwa wanakuja na wanatufunga. Kwa hiyo mimi sioni shida kwamba tukicheza fainali basi labda hiyo siku ya Simba Day isiwepo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba Day lazima iwepo. Hata mashindano ya kimataifa yalivyokuwa yanaanza mapema, Simba Day tulikuwa tunacheza mwezi wa 7 kabla ya mwezi wa 8 kwa sababu ya ratiba imetubana. Kwa hiyo naamini msimu huu ratiba haijatubana. Simba Day ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo wana Simba wajiandae kwa ajili ya kuja kuenjoy na Simba yao.
Young Africans mtani wako ametambulisha kocha Manqoba Mngqithi. Kwenu nyinyi kama wanasimba mna yapi ya kuzungumza baada yao wamekwenda bondeni kama nyinyi?
Siku zote vitu vya kuiga vipo vyenye faida lakini vipo vyenye hasara. Kwa hiyo naamini binafsi waliiga kwa wachezaji, mwisho wa siku wachezaji wote ambao waliiga kupitia sisi wameondoka. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye alibaki ambaye walisajili dirisha kubwa. Wengine walienda kuchagua chagua vidude kama vidraft fulani. Yaani engineer alijiona yeye ni mwamba, lakini mwisho wa siku akaishia sakafuni na wale wachezaji wote wakaondoka. Mwisho wa siku akatafuta mwarobaini, akatumia msemaji wake akija akisema kwamba wachezaji wale hakuhusika kiongozi wao kusajili. Na kati tunamuona yeye ndio kila kitu. Sasa kwamba wale alisajili nani? Kwa hiyo walitafuta mwarobaini, lakini mwisho wa siku hakuzungumzwa kwa sababu wachambuzi wengi na waandishi wengi wanaenda kulishwa futari. Mwisho wa siku wale wasemee mazuri klabu ya nyuma mwiko. Lakini majibu tumeona wachezaji wote wameondoka, dirisha dogo wameleta wachezaji wengine. Na waloletwa dirisha dogo mpaka sasa ukiangalia walioperform wangapi? Ni Alani Okello. Au mchezaji gani mwingine utasema ka perform? Sababu hiyo dawa ya kuulia magugu bado mule mule tu, hakuna cha maana tu. Wale wale tu wenyewe inawezekana wakamwacha tena msimu asiwe nayo. Kaja dirisha dogo na inawezekana akaondoka, asibaki. Kwa hiyo mimi naamini binafsi walifeli kwa ajili ya kuiga Simba. Sisi tulivyosema bwana Simba wanamtaka Conte, wakajua ndio Bala Conte. Kumbe hakuwa yule. Kumbe Simba walitaka Kante.
Kwa hiyo mmewachanganya magoli.
Alassane. Kwa hiyo na huku sasa wameona Simba walikuwa na Fadlu Davids akaifikisha Simba hatua ya finali ambao wao walikuwa wanatambia. Simba mlicheza Abiola, hamkucheza kombe la CAF. Abiola alikuwa mdhamini, lakini kombe ni CAF Cup na wao walikuwepo. Sasa nikiwatari kwa hilo hilo Abiola kama wanavyoita, na wao walikuwepo. Kwa nini msicheze sasa hiyo finali ya Abiola? Au nyewe mlikuwa Gongo la Mboto, hamkuwepo Abiola? Kwa hiyo mimi naamini binafsi walikuwa hawana sehemu ya kurukia, lakini sisi tumekuja tumelevel scoreboard. Sawa, lakini bado tunawadai hiyo Abiola, wao hawakucheza. Sisi tumecheza na wao walikuwepo. Kwenye ile Abiola mwaka 93 wao walikuwepo. Kwa ile ya kwao walikuwa wanatambia, tumefeka kile kichaka. Kwa hiyo pesa hivi hata mtu ukiwa Masaki ya Oysterbay kule unakuwa unaonekana. Hawana sehemu nyingine ya kutambia. Sasa kaona Fadlu kaondoka. Sawa. Mwisho wa siku Simba amemleta kocha mwingine kutoka Stellenbosch pale pale South Africa. Basi tulikutana nao kwenye mchezo wa nusu finali kwenye Steven Barker, mimi napenda kuita kocha wa dunia. Yule ni kocha wa viwango vya hali ya juu sana.
Kwa hiyo na kumchukua
Kwa hiyo tulivyomchukua yule tukakutana nao wao kwenye kombe la Muungano kwenye finali tukawanyonyoa na Steven Barker na mwamuzi akitoka Kenya. Lakini pia tumekutana nao kwenye ligi. Sawa? Tumekutana nao kwenye ligi, tumekutana nao kwenye ligi mechi zote mbili, ngoma ngumu na yule mwamba. Mechi ya kwanza ile Kipanga kaondoka na goli letu, tulikuwa tayari tushammaliza. Yule kocha ambaye aliondoka alikuwa tayari tushammaliza. Mwisho wa siku kanusulika kwenye hilo. Lakini kaja kakandamizwa kwenye Muungano. Akarudi hapa akafukuzwa, akaachwa Mole. Huyu Msomali. Mwisho wa siku naye pia kaenda kupigwa na kina Dodoma huko. Kapigwa na kina Azam huko. Umeona bwana? Lakini baada ya kupata sare pale Meja Jenerali wakajiuliza mpaka tunaingia nyumba nyeupe. Yeye yule ndo kasababisha waingie nyumba nyeupe.
Moli.
Sio Moling ndio bado.
Steve Barker.
Steven Barker. Yule ndo kasababisha Gongowazi kuingia nyumba nyeupe. Mle mziki alioonyesha kwenye Muungano kule. Ndo kasababisha wale waende kwenye nyumba nyeupe. Wewe unafikiri masiala? Sasa wakaona kumbe South Africa kuna makocha. Ndio maana na wao sasa wameamua kufanyaje? Kumtaka nani yule? Fadlu Davids wakamshindwa kwa sababu anataka dau kubwa, ndio akaenda kudondokea kwa yule mwalimu wa Menkwa yule. Elimu ya watu wazima.
Manqoba.
Yule mimi namuita mkoba tu. Mkoba utamuita yule mkoba wa kuhifadhia vitu.
Kwa Young Africans nyie baada ya kuchimba dawa imeonekana yote hayo.
Yaani mimi nakwambiaje, dawa tuliochimba sisi. Sasa hivi kila kitu kinaibuka. Yaani dawa uje ni dawa kweli. Sawa? Yaani nadhani wao ndio walikuwa wanaitegemea kweli. Sasa tulivyoenda kuichimba ile dawa tukaiondoa pale, tukaua makali yao. Sasa hivi wanaanza kupigana mawe wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kuchimba ile dawa, mawe wenyewe kwa wenyewe wanapigana sasa hizi. Wachezaji wao na mashabiki wao wale kikundi cha tarabu, sasa hivi wanarushiana maneno. Umemwona Jobu, umemwona Kibwana anawaambia mashabiki wao acheni tarabu. Kumbe wanawajua kwamba kile kikundi cha tarabu. Mimi nilikuwa sijui kwamba hata wachezaji wao wanajua kwamba kikundi cha tarabu. Kwa hiyo sisi wana Simba sasa hizi tunafurahia, tunapiga mstari pale. Kumbe wenyewe wameamini kile kikundi cha tarabu.
Kwa baada ya dawa hiyo.
Dawa ile tuliochimba pale sasa hivi, na sio lile tu, yataibuka mengi. Sio hilo tu, yataibuka mengi. Umeona kwenye hayo matamasha ambayo wanalalamika wao kwamba hawakuhusishwa. Wanaenda mashabiki wa timu gani?
Kwa Simba.
Sasa wachezaji ambao wameanzisha hayo matamasha yao ni wachezaji wa Gongowazi. Sasa iweje wao wahusishe washabiki wa Simba? Au kwenye wale matamasha kuna mchezaji mmoja wa Yanga, mmoja wa Simba? Jobu, Kibwana, wote Yanga. Umeona bwana? Wote Yanga, maana lazima mashabiki wao maarufu kwa sababu wako nao na wanawatetea, lazima wangewepo hata wawili watatu, hata mmoja akuwepo. Mashabiki wa Simba walikuwa watatu Morogoro. Ile imewauma sana. Sasa mwisho wa siku Kijana mmoja yule mweupe mweupe yule kwenye tukio la Mzinze, akaamua kuandika ujumbe kwamba lile la Mzinze ambaye limepigika kule Iringa limefana zaidi kuliko la Morogoro. Sasa wale wachezaji wameumia, yule mchezaji mwenzao na wao, kwa hiyo wameumia, wamemwambia acha kuimba tarabu. Kwa hiyo naamini tayari ile dawa tuliochimba pale imeanza kutoa majibu.
Sasa Mnandi, kama mshabiki wa Simba na mfuatiliaji wa Simba, Simba inahitaji maboresho kwenye maeneo gani? Nyinyi kama mashabiki mnaona kuna mapungufu na kikosi chenu?
Kwa mimi kama mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba sina mamlaka ya kusema kwamba iboreshwe sehemu gani. Mimi naamini ripoti ya mwalimu kwa sababu tunayo, amekuja kwenye dirisha dogo na tunayo, katufanikisha, tumechukua makombe mawili. Kwa hiyo naamini binafsi yeye ndo atatoa ripoti nani aondoke, nani abaki, nani niongezewe kwenye klabu yangu ili mradi niweze kufanya vizuri. Wewe ulifahamu kama Ismail Tule angekuja Simba? Ulifahamu? Ni pendekezo lake lile, ni mchezaji ambaye alikuwa naye kwenye timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo binafsi amemleta Simba na watu tuliona labda mchezaji wa kawaida, mwisho wa siku ni yule pale mchezaji wa kuimbwa, mchezaji wa kuogopa. Kwa hiyo naamini binafsi tumwachie, ni jukumu la kwake, yeye atawasilisha ripoti yake kwa management, wao watajua ni mchezaji gani wamletee ndani ya Simba. Sijui zamani tulikuwa na kanuni kwamba viongozi ndio wanasajili. Sasa hivi tunatakiwa tuwaachie walimu ndio wao wasajili. Na maana hata akisajili wachezaji wabovu inakuwa rahisi kummulikia kidole. Lakini ukisajili wewe, kocha ana sehemu ya kurukia, mchezaji huyu mimi sijamsajili, umemsajili wewe. Lakini akisajili yeye moja kwa moja unapeleka mawe nyumbani kwake.
Hii magharimu sana alivyoondoka Fadlu Davids ndani ya klabu ya soka Simba.
Kao mapendekezo yake, wapo ambao wameperform mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuimba ndani ya Simba, ambaye yeye amewaleta Fadlu Davids. Kwa hiyo mimi naamini binafsi yeye amewaleta kwa mapendekezo yake, lakini viongozi wametoa pesa na kuwasajili ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi kwa huyu, kwa sababu sasa hivi kuna taarifa naziona zinatembea mtandaoni, kuna mchambuzi mmoja amepost wa chombo kimoja cha habari akisema kwamba Tanja Kasali, kwamba kocha amemwamini, anaomba kuendelea kubaki naye ndani ya klabu ya Simba, na kama yeye kweli amemwamini hatuweza kuondoka. Mashabiki asilimia 99.9 hawamwamini Tanja Kasali.
Unamwamini au unamwamini?
Kwa mimi binafsi asilimia 70 namwamini Tanja Kasali. Asilimia 30 ndio madhaifu ambaye anayo naye anarekebishika. Kwangu mimi madhaifu anayo, hakuna mchezaji ambaye hana madhaifu.
Nakupa.
Madhaifu anayo ila yanarekebishika, kwa sababu kipa bora huwa analindwa na ukuta bora. Kama ukuta wako ukiwa mbovu, haujalishi una ubora wa namna gani. Unamwona kipa wa Cape Verde ameonyesha surprise kwenye kombe la dunia. Yaani yule golini alikuwa kama sio kipa, ulikuwa ukuta, lakini mwisho wa siku kimetokea nini? So ameondolewa pamoja kwa kufungwa kwenye ndani ya dakika 90, sababu timu ile imeondoka kihistoria kule. Imeingia kama surprise, lakini hakuwahi kupoteza mchezo ndani ya dakika 90. Inaonekana ni timu ngumu kwa sababu ulikuwa na ukuta bora, lakini pia ulikuwa na golikipa bora.
Kwa hiyo Mnandi anataka kusema kwamba Tanja Kasali abaki.
Sio mimi nasema abaki, ila mwalimu akiona kwamba huyu anafaa kuendelea nayo, manake ameona huyu madhaifu yake yanarekebishika. Lakini akisema kwamba madhaifu yake hayarekebishiki, hawezi kukubali mwalimu aendelee na golikipa ambaye ataenda kumgharimu.
Mlimuondoa Aishi Manula,
Manula ameondoka kwa sababu ya mipango miji. Manula kuondoka kwamba alikuwa golikipa mbovu. Manula kaondoka kwa sababu ya tamaa zake ndio zimemuondoa Simba Sports.
mkamleta Kamala Pinpin
Yeah, na Simba tuna muda mrefu sana tujasajili golikipa wa kigeni. Hata ile misimu minne ile back to back. Golikipa bora alikuwa yeye Manula. Misimu yote minne kutokea golikipa si atoke si Kiluvya, si atoke Moro United, yeye golikipa bora alikuwa yeye kwa misimu yote ile minne. Kwa sababu unaonesha kwamba ni golikipa alikuwa anazingatia milingoti yake mitatu. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Mjini hapa mambo ni mengi, muda mchache. Kwa hiyo binafsi akaona kwamba muda huu nilikuwa niutumie ili mambo yangu yaende. Mwisho wa picha ni yule karudi tena kule kule alikotoka. Lakini Aishi Manula angeendelea kuwa Tanzania 1 mpaka leo hii. Manula angeendelea kudaka Simba kwa sababu bado kijana, umri wake bado unamruhusu kuendelea kudaka Simba Sports. Na angekuwa na umbile lile la kwenda juu. Naamini Manula saizi hayupo Tanzania. Manula saizi angekuwa tayari kashatoka nje ya mipaka Tanzania kutokana na umahiri wake na kazi ambayo alikuwa anaifanya kwenye milingoti mitatu. Lakini kwa hivyo kama nilivyokuambia, muda ni mchache, mambo ni mengi, ndio amemsababisha kurudi kule alipotoka. Kwa hiyo naamini kwamba Tanja Kasali ni golikipa kweli, ana mapungufu yake, lakini pia ana ubora wake, na ndio maana mpaka sasa hivi tumebeba makombe mawili tukiwa na yeye, au tumebeba makombe mawili tukiwa na golikipa gani?
Jibril Kasali.
Yeah, na ukiangalia kama angeanza msimu, maana leo hii ndo tunaimba kwamba huyu ndo angekuwa golikipa bora, kwa sababu ukimwangalia huyo nani Djigui Diarra amemzidi nadhani hazipungui ni clean sheet tatu tu. Ina maana ingekuwa clean sheet mbili, lakini kwa sababu mechi ya mwisho hakudaka, sawa, amedaka golikipa mwingine namba 2, angine yeye angedaka, maana binafsi ingekuwa anamzidi clean sheet mbili, lakini kwa sababu hakudaka maana anamzidi clean sheet ngapi? Tatu tu. Je, tujiulize, huyu kaingia nusu msimu, huyu kamaliza msimu. Je, angalia hiyo nafasi ambaye ipo. Kama angeanza msimu, maana angemwacha kwa asilimia ngapi? Maana angemwacha kwa asilimia kubwa. Kweli tunaamini kwamba Tanja Kasali kuna sehemu ana madhaifu yake, lakini tusifute mema yake. Yapo mema ambayo kayafanya ndani ya klabu yetu.
Fainali ya FA imekuja na mambo mengi sana. Klabu ya Azam FC wametozwa faini ya milioni 50 na kipa wao katozwa faini ya milioni 2 na kufungiwa michezo mitatu. Hii fainali ilikuwa na nini ndani yake mpaka kuja na mambo mengi kama haya baada ya Azam kugomea kwenda kuchukua medali za mshindi wa pili?
Azam wameonyesha utukutu wa hali ya juu na hauwezi ukavumilika. Lazima watu wachukue hatua stahiki. Hizi hatua ambazo zimechukuliwa mpaka leo hii sijasikia kwamba wameongea kitu chochote. Wao si mambo ya kuongea, si mambo ya kujibu kwenye mitandao. Na mimi mpaka leo hii nasubiri wanajibu. Taarifa imetoka jana. Mimi nimeiona, lakini sijaona kiongozi yote wa Azam ambaye kajibu. Kwa sababu yule bosi wao, mmiliki wa timu, kile alichokiongea tayari kashasoteshwa kwenye kamati huko. Akajibu huko kwenye kamati. Ninachokiamini mimi, wasing'ang'anie. Kwa sababu mimi sioni kama Azam kwenye pitch kama kuna kitu chochote labda wakitoka hapa kitapungua kwenye ligi yetu. Kwa sababu kama timu ambayo imepanda daraja 2007, sawa? 2007 ndio imepanda daraja, imecheza ligi 2008 mpaka sasa hivi na miaka mingapi? Kutoka hiyo 2008 mpaka leo wana miaka mingapi? Ubingwa wamechukua mara hii moja tu. Sasa timu hiyo sisi natubuguzi nini? Kama timu imechukua ubingwa mara moja, imetubuguzi nini? Hawana tofauti na African Sports, hawana tofauti na Coastal Union. Sawa? At least Mtibwa ambaye ndo timu pekee kutoka madaraja huko ya chini ambaye wamechukua ubingwa mara hizi mbili, lakini waliobaki wote wamechukua mara moja moja. Kwa hiyo mimi naona hana tofauti na hivyo vilabu vingine ambavyo vingine vishashuka daraja sasa hivi. Kwa hiyo sina ambaye wanachotusumbua. Tunachokiamini kama wao kwenye Azam Media ndio kitu ambaye kinaukuza mpira wetu. Kwenye engo hiyo wako vizuri, lakini ndani ya pitch hakuna ambaye wanatushawishi. Wahame tu. Wahame tu asubuhi tu. Wahame tu. Kwa sababu kama yule kiongozi analalamika, waamuzi wamewang'ata kwenye hiyo fainali, kwenye mchezo ambao wanacheza na nyuma mwiko pale nyuma Amani Zanzibar, penalti ya mchongo ambaye inatoka na Arajiga, waliongea kitu gani? Si walifurahi? Sasa unaumiaje kwenye fainali? Mwamuzi yule umesikia kwenye ile kamati amepewa hata onyo. Manake mwamuzi yule alistahili hata kuchezesha kombe la dunia. Kwa mimi binafsi ambaye nafahamu kazi ya uamuzi, kwa sababu nishawahi kuchezesha. Sawa, eh? Kwenye vimechi vyetu vya Uswahilini nishawahi kuchezesha, nafahamu protocol za mpira. Yule mwamuzi anafaa. Yaani mwamuzi yule amwangalii mjomba wala shangazi. Yule alisimama kati na kusimamia kazi yake ambaye anaamini kwamba hii mimi ndo nimesomea. Lakini yeye Arajiga ambaye siku ile alikuwepo kwenye ule mchezo, si alikuwa pale kubadilisha namba za wachezaji? Ile ndo kazi inamfaa. Kazi ile hata mwanangu mimi ana umri wa miaka 12 anafanya.
Hii ndio uliniambia mara ya kwanza kabla kuelekea fainali, ukasema baadhi ya mashabiki wa Simba wamepeleka malalamiko kwa viongozi wachukue hatua, wapeleke barua kwenye bodi ya ligi au hawamtaki Arajiga. Ndio kile ulichokionyesha kwenye mchezo wa fainali.
Ndio kile kile na Arajiga kakataliwa, na kumbe mikubaliano yao Arajiga ndio alikuwa anachezesha ule mchezo. Lakini baada ya Simba kutumia nguvu kubwa, wao kwa sababu wamekataa kutoa waamuzi kutoka nje, wakaona kwamba tunaendelea kudhalilisha waamuzi wetu, alafu msimu ujao tuna AFCON. Hii maana yake inamaanisha nini? Tunajishushia renki ya taifa letu kwa sababu sisi tuna host AFCON. Na maana wakaforce bora wachezeshe hata mwamuzi, kwa sababu mwamuzi yule unajua alikuwa anachezesha championship. Hakuwa anachezesha NBC Premier League kama umefuatilia. Yule mwamuzi alikuwa anachezesha championship. Unaona kumbe ni mwamuzi ambaye anachezesha championship, lakini ana uwezo mkubwa kuliko mwamuzi ambaye anachezesha NBC Premier League. Sikufiche, yule mwamuzi kwangu mimi ni 100%. Siamaanishi kwa sababu Simba walishinda kwenye ule mchezo na wakapata ubingwa. Alikuwa 100%. Selemani Mwalimu anatoka bench, anaingia dakika hiyo hiyo. Move yake ya kwanza kafanya faulo kala njano. Mwalimu kala njano.
Kwa alikuwa yuko sahihi.
Mwamuzi alikuwa yuko sahihi, alikuwa yani hacheki na mtu. Yeye anacheki na matukio husika. Sasa leo hii kiongozi unatoka unalalamika na medali unasusia hutaki kuvaa. Ulingatwa kwenye tukio gani? Ulipata goli likakataliwa? Kwani goli la Simba limefungwa na nani?
Mchezaji wa Azam.
Sasa sisi shida yetu iko wapi? Lawama zetu sisi iko wapi mpaka kwa susia medali? Yaani wale ile faini milioni 50 ni ndogo. Wale wangepiga 100 kama hao baba zao.
Kama
Wale wangepiga 100 kama wale walioingia nyumba nyeupe.
kwa hiyo 50 ni ndogo.
50 ndogo sana. 50 si hela ya maji tu. Hao wanaobeba madeli hao kila siku si 50 wanaipata siku moja tu milioni 50. Hao wanaobeba madeli siku moja tu wanaikusanya hiyo milioni 50. Sasa si hela ya maji hiyo. Si unapata ndugu zetu wanaobeba madeli wale. Sasa wale wanaobeba madeli wale siku moja milioni 50 wanapata. Wewe jiulize, kila mkoa wapo. Sio Dar es Salaam hapa, kila mkoa wapo. Jiulize milioni 50 haijaingia. Na sasa hivi kipindi hichi cha joto joto watu wanakula kishenzi vile vitu vyao.
Kama mchezaji mdogo golikipa Koba anafungiwa miezi 15 kupigwa faini, kwenye karia yake inakuwaje yeye kama mtoto mdogo vile anafanya matukio kama hayo?
Sisi sio shida zetu. Ukiwa mtovu wa nidhamu haijalishi una miaka 3, una mwaka mmoja na nusu au una miaka 2, baba atapiga tu. Mama anaweza akakuonea huruma kwa sababu sikakuweka tumboni miezi 9, ila baba anakutandika. Heshima lazima ifuate mkondo wake. Kwa hiyo adhabu aliopewa inaendana na kosa ambaye kalifanya. Ila adhabu ya klabu ni ndogo. Ile milioni 50 ni ndogo sana. Wale ni milioni 100. Unasusia medali, shida nini? Umefungwa goli limekataliwa? Kuna tukio gani mlingatwa? Na nimemsikia yule anajifanya chuma cha Gongo la Mboto yule.
Cha Mjerumani.
Bwana, chuma cha Gongo la Mboto nitavunja maiki. Kile chuma cha Gongo la Mboto nimemsikia.
Sio chama cha Mjerumani.
Amejirekodi, amepost kwenye ukurasa wake, nimemsikiliza sana leo akiongea ushubwada wake. Sawa eh? Oh, yule mwamuzi alowanyima goli Simba ambaye inaonekana goli lenyewe lile sio, yani kaliongelea ongelea anavyojua yeye. Yani kataja goli, hapo analiongelea.
Vice versa. Umeona? Lakini kaja akili yake imeenda kule kule kwenye finali. Oh, waamuzi mbona waliharibu ule mchezo? Hawataonywa hakuna. Wamechukuliwa hatua gani? Hasa mchezo ule waamuzi waliwang'ata wapi? Azam. Mbona azungumzii mechi iliyopigwa pale New Amaan Zanzibar ya Arajiga? Kwa hiyo unamuona kabisa hiki ni chuma cha Gongo la Mboto, hakuna chuma cha Ujerumani kinakuwa kama kile bwana. Yule ni Ibrahim Ambokile. Yaani ile yeye aachane naye, haimuhusu, haiendani na yeye.
Kosa chuma cha Mjerumani.
Hii kile ni chuma cha Gongo la Mboto. Kwanza leo hata ukimuona akifuatilia interview yangu hii, yule ni chuma cha Gongo la Mboto. Hakuwezi kuwa chuma cha Ujerumani kinaongea maneno kama yale. Ujerumani kinakuwa na chuma feki kama kile. Kile ni chuma cha Gongo la Mboto.
Kwa hiyo maneno maneno kayaacha kabisa.
Atakuwa achane na hivi vitu kwa sababu sasa hivi yeye sio mchambuzi unajua. Yeye sasa hivi kashakuwa mshabiki wa kwenye mabwawa au maarufu sehemu ya kuchimba dawa. Yaani ule mshabiki kwenye kituo cha kuchimba dawa. Kwa hiyo binafsi hivi hawezi kuzungumzia football tena. Sasa hivi atazungumzia maisha yake tu. Na anachokizungumzia sasa hivi sio football. Sasa hivi anazungumzia career yake ya maisha. Kwa sababu hata hao wamemwajiri kwenye hicho chombo chake, anafanya atafanyaje? Wanaendelea kumkumbatia, lakini yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kumnyonyoa, sio yule aliyomuondoa Wilson Aluma. Wamemuonea tu yule.
Mzee wa Jambii
Mpaka leo kesi yake imeshia wapi?
iko mahakamani.
Mahakamani mpaka leo kesi gani mpaka leo iko mahakamani? Mbona tusikii chochote kinachoendelea? Wewe umesikia chochote kinaendelea? Mahakama gani wamempeleka?
Wanafikiria kujenga uwanja kwanza.
Wao walimpeleka kule, maana itakuwa mpeleke kule sisi tupate taarifa mapema. Yule mtu ahukumiwe hata msimu haujaisha, kwa sababu tukio limefanyika kabla msimu haujaisha. Maana tutaka tupate majibu kwamba alichokiongea Wilson Aluma ni cha kinafiki. Majibu tungepata kabla msimu haujaisha kwamba jamaa wako 100% wamekaa njia kuu wamenyooka. Lakini mpaka leo hii kule kwenye kituo chake cha kazi kasimamishwa kazi, hatujui sasa hivi anashughulika na nini. Lakini hawa wamesema kwamba wanampeleka kwenye ngazi za kisheria. Mpaka leo kimya. Sasa mahakama gani wamempeleka? Hiyo mahakama iko ndani ya andaki, sisi hatuwezi kujua kinachoendelea ndani au vipi? Kwa hiyo manake ni kwenda kumharibia mtu career yake. Sawa? Kitu kakisomea, mwacheni endelee kufanya majukumu yake. Kwa hiyo watu wanatumia nguvu kubwa kuwazoofisha baadhi ya watu ili wao waonekane wako sahihi. Lakini sioni kama ana shida. Sababu hakuhukumiwa huyo, hata yule nani yule. Bwana Ngereza si Ngereza anaitwa yule. Naye pia wameenda kwenye vitisho vyao hivyo hivyo. Kwa hiyo hawataki mtu aseme ukweli. Wanataka mtu ambaye anaongea vitu ambaye va negative, wao ndo mtu wao. Lakini akiongea positive wao tayari hawamtaki. Ni adui yao. Sasa hizi wachezaji na mashabiki wanagombana. Mtu akitoka akiongea ukweli naye apelekwe mahakamani. Eti apelekwe mahakamani. Kama wachezaji wa klabu yao wamecheza kwa muda mrefu, mashabiki wao ambao wameona hawa ni wamana, wameamua kuwaunda kikundi kuwa kitu kimoja. Leo hawakupewa thamani kwenye hilo tamasha, wamepewa thamani mashabiki wa Simba. Mtu kajaji kaonekana adui, wamemwambia wewe mwimba tarabu. Kama wenyewe kwa wenyewe wanakosoana, wanasemeana waimba tarabu. Sasa tuambie nini wewe?
Sasa Mnandi, klabu ya soka Simba inatajwa kumsajili kiungo nambari 8 kutoka Stellenbosch, Ibrahim Jeba. Kwako anakuja kuongeza kitu gani ndani ya klabu ya soka Simba?
Mimi naamini mchezaji yeyote ambaye utasikia kwamba kadondoka Simba Sports, maana yake anakuja kuongeza mchuzi kati. Sawa, eh? Mchuzi ushaungwa tayari, ila anaongeza ule wajua kujazia. Si unajua hata kama unaenda kupima unga dukani, kuna ule wa kujazia jazia ule. Mzani uka ndio mchuzi kati. Kwa hiyo wanaokuja wote wanakuja kuongeza mchuzi kati. Yaani Simba ya msimu huu ambaye unaanza mwezi wa 8. Sawa, tarehe 14. Simba hii itakuwa zaidi ya Simba zote zilizopita. Na ndio maana ndugu zetu sasa hivi unawaona hata hao wachezaji si kwamba wao ndio wamependa kuwachukua mashabiki wa Simba kwenda nao kwenye haya matamasha yao, hapana. Mbona misimu yote hawafanyi hivi? Kwani hiyo tamasha la Jobu na Kibwana limeanza leo? Si kila mwaka linafanyika pale pale Morogoro. Ulikuwa unaona mashabiki wao hawaendi, si walikuwa wanaenda? Kwa nini msimu huu wasiende? Kwa nini hawajahusishwa? Kwa nini kwenye tukio la Mzinze pia hawakuhusishwa? Wameachwa. Kaenda mtu mmoja tena kwa gharama zake kafosi. Sawa, Baraka ndo kaenda kwenye hilo tukio. Kafosi kwa gharama zake kwenda. Kwa sababu gani unajua? Wa ya nyuma mwiko sasa hivi washachanganyikiwa. Wanatafuta mwarobaini. Wapi watajificha? Watapata siri za Simba? Kwa sababu sasa hivi yule jasusi wao ndani kashakufa.
Nani?
Jasusi hayupo tena. Wewe unawasikia sasa hivi alikama ushakumsikia anasema tuna jasusi wetu. Ushamsikia hiyo kauli anaongea tena? Imeshakufa, maana jasusi kashakufa na kashazikwa zamani tu.
Nani huyo?
Kashabaki mifupa sasa hizi.
Hebu tutajie Jose ni nani?
Yeye alikama ukimuona muulize bwana ule jasusi wako yuko wapi? Ila sisi ndo tunakupa taarifa kwamba yule jasusi kashakufa kashabaki mifupa. Na ndio maana alikama sasa hivi hamtaji jasusi. Yaani wakumpa taarifa hayupo tena. Sisi sasa hivi sasa ndo tuna watu wetu sasa. Taarifa zao zote ziko hapa. Zote tunazijua ziko hapa.
Kutoka Yanga.
Zote ziko hapa. Hakuna hata taarifa moja sisi hatuijui. Kila kitu sisi tunakijua. Chakula kwenye mabwawa. Nao mpaka tumechimba pale mpaka wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Tuna kitu gani ambacho sisi hatukijui huko?
Ni bibi sasa usajili mpya wa Yanga.
Upi?
Usajili
Usajili wana usajili si wanasubiri sisi tu pointi wao waje nyuma. Si kuna mchezaji kutoka South Africa hapo. Anatoka timu hapo hapo South Africa. Nao baada ya kumsajili huyu mwalimu Wamenkwa huyu elimu ya watu wazima, eti na yeye anasema kampigia simu yule mchezaji ambadilishe upepo baada ya kwenda Simba, aende huyo mkoba huyo, eti aende kwenye timu yao. We mkoba katafute viope, weka viope katibie watu.
Kwa hiyo
Sisi tushachimba dawa hapo tayari. Tafuta mkoba, weka hizo dawa utibie watu. Kuna mchezaji yupo pale South Africa pale. Sitaki kumtaja jina, wewe unamjua. Ambaye ana trend kwamba inasemekana anakuja Simba, lakini wao wamembadilisha upepo baada ya kumpata mkoba, anataka aje kuwa kiope kwenye ule mkoba. Yaani yeye boya asije kucheza timu ambayo inaonekana ina malengo kimataifa, akacheze timu ya maandamano. Kaiona kabisa timu inaingia guest afu ndio inaenda kupewa ubingwa. Yeye akacheze timu hiyo.
guest hiyo ipi?
Si guest pale Meja Jenerali au kuona uliingia guest pale.
Ya mtu ile bwana.
Nyumba ya mtu vipi bwana? Nyumba ya mtu inahusiana na michezo ile? Kwani guest inakuwa nyumba ya nani? Si ya mtu vile vile. Kama waliingia kwenye ile nyumba afu kaenda kwenye uwanja ambao una vyumba, wewe unamaanisha nini? Si hauna tofauti na kuingia guest. Kwa sababu kule ulikoingia maana kama unashiriki mpira kule, cheza kule. Kwa nini wamekuja kucheza huku? Hawana tofauti na kuingia guest. Sasa ule mchezaji anaona matukio yote yale. Leo mchezaji huyo umbadilishe upepo kati kashakubaliana tayari na ubaya ubwela, aje kuongeza mchuzi kati, eti aende kwenye mabwawa akaliwe na mbu. Yeye atakuwa hana uelewa huyo. Wewe uelewa hana. Na yule mchambuzi wao wa mchongo yule kamposti jana. Aliposti awamu ya kwanza anaenda Simba, jana akarudia tena. Baada ya taarifa hiyo ilipotoka kwamba kuna simu imepigwa kutoka kwa mkoba, anataka yule awe kiope aingie kwenye ule mkoba. Kakataa. Huyo tayari. Kumbe unamjua eh? Tayari Simba miaka miwili na nusu. Yeye mwenyewe yani haijaguswa anawashwa. Yaani pilipili haijamfikia anawashwa. Mwenyewe. Sasa tumemwambia aseme. Bado wale wote waliolishwa futari msimu unaofuata wote tutawaona watakavyosanda. Wote watasanda. Mimi nipo hapa.
Basi mimi Mnandi nikushukuru sana.
Asante sana.